Machache, mkurugenzi na washiriki. Tume ya Haki za Binadamu kama taasisi ya kitaifa ambayo ina mamlaka ya ulinzi, utetezi na uhifadhi wa haki za binadamu nchini imekuwa mstari wa mbele kushiriki katika shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba haki hizo zinatunzwa na kulindwa nchini. Katika mchakato wa UPR, tume imekuwa mstari wa mbele kushiriki kuanzia mchakato kuanzia awamu ya kwanza au tunasema the first cycle of UPR, which was conducted in 2011. Actually, we did a lot. As a commission, we coordinated the preparation of CSO report in 2011. Tukafanya na shughuli nyingi tu kuhakikisha kwamba mapendekezo yale yanatekelezwa. Niseme tu kwamba tumekuwa karibu sana na asasi za kiraia kuanzia kwenye mchakato wa utengenezaji wa taarifa na baada ya tathmini. Lakini pia tumeshiriki mwaka 2015 16 kama alivyosema coordinator, na tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na wadau mbalimbali haswa asasi za kiraia kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na taarifa nzuri. Labda tu niseme tu kwamba ukiangalia taarifa zote ambazo zimekuwa zinapelekwa kwenye UN Council, karibu zote zina mchango kwa namna fulani wa tume, kwa kuwa mchakato kama alivyosema tunakuwa tunashirikiana wote, lakini at the end tume inakuwa inatengeneza taarifa yake kama a National Human Rights Institution, but the CSO also prepared their own report. But in the process of preparing this report, we are working together. Labda tu bila kupoteza muda niseme kwamba UPR process is a continual process. It's not a one day thing. It's a process where we are living. Ni mchakato wa maisha yetu, kwamba UPR process ina dhamira ya kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinalindwa na kutekelezwa. Sasa haki za binadamu ni maisha yetu ya kila siku, si ndio jamani? Kwa hiyo tusione kwamba tuna wajibu wa kutekeleza masuala ya UPR wakati tu wa kuandaa taarifa. UPR process has three stages: before the review, during the review, and after the review. What are we supposed to do before the review? We actually creating awareness of the process to the stakeholders, okay? Lazima kwanza wadau waelewe, sio mchakato ukoje, na ndio pale ambapo tuna identify what are the priority issues to be included in our report, sio? During the review kama alivyosema, ni tunaandaa taarifa, tunapeleka kwenye hiyo tathmini na kutengeneza mikakati na mipango mbalimbali ya namna ya kutekeleza yale mapendekezo. Tumekuwa karibu sana na Tanzania Human Rights Defenders. Baada ya review coordinator atashuhudia kwamba mwaka 2016 Tume ya Haki za Binadamu kwa kushirikiana na mtandao wa utetezi wa haki za binadamu tulifanya kazi kubwa sana at least ya kutengeneza mkakati, implementation strategy and implementation action strategy ambao ndio umetuongoza sasa kuja kutengeneza hii midterm review. Pale ndipo tulipotengeneza hizi what we call the thematic group, na kila thematic group ilipewa kazi zake kwa mujibu wa zile recommendation, na hiyo ndio ukawa mwongozo wa sisi kutengeneza hii taarifa. Na hata katika hii midterm review ambayo leo tunaivalidate, CHRAGG as a CHRAGG tumeshiriki kwa kiwango kikubwa kutoa maoni yetu. That's why nadhani ndio maana na heshima hii nikapewa kuja hapa, lakini labda tu niseme kwamba a UPR report is not a report where the UN has aimed for the stakeholders to put fingers before their own government or to ashame their own governments. That was not the aim of the process. Nia haswa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama wadau tunaikumbusha serikali na kuiamsha kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo Naomba kama kuna wadau wa serikali walioko hapa, ikiwa ni pamoja na mimi, hii process tuione kama ni process ya kirafiki, ni kwa ajili tu ya kutengeneza mazingira ya kuweza kuwasaidia wananchi. Pale ambapo serikali imekwama, tunaikumbusha kwamba hapa ulitakiwa kufanya hivi, au pale ambapo imefanya vizuri. Kwenye taarifa nimeweza kuipitia haraka haraka, kuna sehemu nyingi tu ambayo ripoti inaipongeza serikali. Kwa hiyo yale mazuri tunayasema na yale ambayo bado hayajafanya vizuri tunajaribu kushauri ni namna gani vyema ya kufanya. Nimalizie kwa kusema tu kwamba wakati tunakwenda kujadili taarifa hii, wanasema a UPR report is a evidence based report. Is a evidence based report in terms of information. So nitaomba tu kwa makini kwamba tutakapokwenda, nimeona kwenye ratiba kuna thematic groups na nadhani zitakaa, basi tujaribu kupitia kuangalia, je, hizo taarifa are they evidence based, ili kwamba tuweze kuwa na taarifa ambayo ni credible. The credible report is a report which is talking about things with evidence. Okay? Baada ya kusema hayo, labda nishukuru na niombe samahani kupoteza muda mrefu. Asante.
Asante. Ya, tunashukuru sana, nadhani haujapoteza.